Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada FAHYMA Fahyvanny. Ya, Fahyma bwana ameweza hapa kuposti bwana picha zake kama mbili hivi katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli, amependeza mtoto. Mtoto anawaka kweli kweli. Fahyma watu wanasema kwamba sasa hivi toka amerudiana na RAYVANNY kidogo mwili wake umekuwa na nuru. Mwili wake umeanza kupendeza, mwili wake umeanza kujaa. Yani amekuwa mtoto fulani hivi amazing sana, amependeza kweli kweli, amewaka kweli kweli. So yeah, kwa maana yake inavyoonekana ni kwamba ukiwa na RAYVANNY unapendeza, kwa sababu hata kipindi Paula yupo na RAYVANNY watu walikuwa wanamuona kabisa kwamba Paula ni wa tofauti, na ndio maana hata sasa hivi ukipita kwenye comment za Paula kule utakuta watu wengi wanasema kwamba sasa hivi kidogo Paula hayupo katika hali hile ambayo alikuwa nayo kipindi yuko na RAYVANNY. Si kwamba labda kwa Marioo anateseka, si kwamba labda anapata tabu, no, ila inawezekana kuna kitu fulani hivi anakimisi ambacho RAYVANNY waga anakiofa kwa hawa wanawake, kwa sababu hawa wanawake wakiwa na RAYVANNY wana kuwaga ni wanawake fulani hivi wana nuru, wanapendeza, wanawaka, wanawakika, au sio? Sasa Paula FAHYMA ameposti hizo, alafu akaja tu akasema hapa kwenye posti ya kwanza akasema kaFAHYMA. Huyu akaja akasema kwamba ila unajua kuhangaika shangazi. Huyu akaja akasema kwamba RAYVANNY alisema alikuacha kwa sababu unaenda photoshoot mchana na usiku. Na FAHYMA hapa akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba hata muda wa kupika sina mwaya. Nisipokuwa makini nitaachwa tena. FAHYMA anadharau. Anasema kwamba hata muda wa kupika inavyoonekana sina mwaya, so nisipokuwa makini nitaachwa tena. Akaweka emoji ya kucheka. Kwa maana yake yeye hiyo haimpi shida, haimuumizi kichwa. Huyu akaja akasema be careful sasa, kwa sababu kwamba dada Fei kunywa soda na kuja kukulipia. Yakaja akasema huwezi kuachwa bwana, kwanza ulivyo pisi kali hapo ndo kafika. Yakaja akasema yani jibu lako ni tosha kabisa, kwa sababu kwamba kwa FAHYMA kwa majibu I say. Yakaja akasema kwamba achana nao hao wanuka shombo. Yakaja akasema kwamba it's the comeback. Yakaja akasema kwamba jibu tamu kweli kweli hilo, kwa sababu kwamba hata mimi niache mrembo kama huyu hapana. Kwa sababu kwamba sasa alikoenda ndio anapenda photoshoot balaa. Anasema mama yake alisema sasa hapo ndio akajua wanawake wote sawa, ngoja nirudi kwa baby. Okay, sawa. Anasema kwamba sasa alikoenda ndio anapenda photoshoot balaa. Mama yake alisema kwamba wanawake wote ni sawa, so akaona wacha arudi kwa FAHYMA. So manake huyu anamaanisha alipoenda kule kwa Paula alikuta pia photoshoot za kutosha. Huyu akaja akasema umempatia kweli kweli, anasema kwamba hata kuchokoza tena. Akaja akasema kwamba dawa ya mganga wako raundi hii wewe ndo utaacha. Akaja akasema majibu yako yananikosha, anyway kula chuma hicho. Anasema wife wetu wa Green City. Akaja akasema kwamba fala sana na ukiachwa urudi tena, arudi tena. Akaja akasema kwamba mimi unaniuzi tu kwenye huba, unachapia sana Kiingereza. Akaja akasema kwamba bora useme wewe, mwalimu wake wa English kozi aje amfundishe tena. Akaja akasema kwamba si aende kwa Rasi Simba jamani, maana anadhalilisha kweli kweli huba. Maana pale kuna watu wanaongea Kiingereza kilichonyoka, kina Nelly. Anasema kibibi pamoja ambaye ni Gertrude Mwita pamoja na watu wengine. Akaja akasema kabisa nilijua naonaga peke yangu. Akaja akasema sio kama anakosea sana, ila ni utamkaji wa baadhi ya maneno. Wabongo mnakuzaga mambo kwa sasa kwamba hamna cha kuchapia Kiingereza. Yani badala ya kusema excuse me anasema excuse me, excuse me. Huyu akaja akasema kwamba kaseme wewe aisee, kaseme wewe ase, kama unadhani ni rahisi kukaa mbele ya kamera. Kwa sasa kwamba sasa ujue Kiingereza kwa shule, ajue Kiingereza kwa shule gani? Kwa wakati form 4 tu yenyewe alifeli. Kwa sasa kwamba Paula anazidi anakuzidi uzuri mbali ndugu yangu. Yakaja akasema kwamba ulioga leo maana nahisi harufu mbaya kutoka kwako. Yakaja akasema kama harufu yako ile ulionayo usizanie ni wote tuko nayo. Na kuzidi kila kitu nishasema sura kama kamanza hapo kujitukana. Huyu akaja akasema kwamba short girl always are so cute.
Mwingine pia akaja akasema kwamba kenyewe sasa kasweet. Huyu akaja akasema it's so beautiful. Huyu akaja akasema kwamba kazuri na ufupi. Huyu akaja akasema barozi wako nani? Browse yako nzuri, okay. Huyu akaja akasema tare na nusu unanichanganya, kuna muda utabiriki. Huyu akaja akasema kwamba na mkwe kwamba kamkwe ka wa mama wa baba, kwamba kamkwe ka wa mama na wa baba wa Nzovwe huko Mbeya. Yakaja akasema FAHYMA nakupenda sana, msimamo wako unanifunza nikiwa mkubwa niwe kama wewe. Anasema kwamba Yesu akutunze Mrs. Joy. Yakaja akasema kwamba woze wa jina FAHYMA kama FAHYMA. Yakaja akasema kwamba wasikufananisha na yule mwenye mdomo mkubwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba kawapa mada wa Mbeya wa WCB ilikuwemo na ile kwamba likiwemo na lile yakaja akasema dada tajiri ukifa uozi endelea kutupostia. Anasema tunakupenda hivyo hivyo, achana na watu wenye roho za visokorokwinyo. Anasema kwamba wasikushughulishe. Anasema kwamba kukukausha uzazi mtoto wa mwenzao. Yakaja akasema ila jamani kuna watu jamani wazuri. Yakaja akasema kwamba mara hii hakuna kupumua, labda tukose tu bando. Anasema bure makopa tutaachia kama yote. Yakaja akasema kwamba kwa uzuri huu aisee, anasema kwamba sidhani kama PAULA anaona ndani. Okay. Ume hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba FAHYMA we ni mzuri sana. Enjoy. Yakaja akasema tuko busy na birthday week ya mkwe. Tuko busy na birthday week ya mkwe. Bwana subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.